Shitoli harambee! Haya, haya, songesha hii loudspeaker wewe. Haya, watu wa Kakamega hamjambo? Ikolomani mulembe, muri mwoyo, muri balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa hapa Ikolomani. Basi Waswahili husema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Basi watu wa Kakamega, mimi nimefika Kakamega hii kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Western Kenya, na nyinyi nataka mjue katika mipango yetu ya taifa letu la Kenya, nimesema hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tunabadilisha siasa ya Kenya, ile siasa ya zamani ya ukabila na chuki na kubagua watu wengine, hiyo siasa tumekataa. Hiyo siasa tumekataa. Siasa ya chuki tumekataa. Siasa ya ukabila tumekataa. Siasa ya ubaguzi tumekataa. Ni kweli ama si kweli? Munasema tuungane, tushirikiane, tupange maendeleo ya Kenya pamoja. Ndio mimi nimefika hapa. Mimi nilikuwa hapa mara ya mwisho kuanzisha barabara hapa hapa Ikolomani, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka Museno kwenda Hamisi, si namna hiyo? Leo nimefika hapa tena kwa sababu ya mradi hii ya maji. Hii mradi ya maji ilipotea karibu miaka 15 iliyopita. Leo nimekuja hapa na milioni 212. Hii mradi ya maji, nyinyi mnanielewa? Hii mradi ya maji tunataka tuitengeneze upya na tunataka ifikie watu 44,000 watakunywa hii maji makwao. Mnanielewa? Na hii mradi ndani ya miezi 8 nataka iwe imekamilika. Nitarudi hapa mwezi wa 11 kupatiana maji kwa watu wa Ikolomani na watu wa hapa Shinyalu. Shinyalu hoye! Ikolomani hoye! Kakamega hoye! Nimesema hivi, watu wa Ikuhu, watu wa Khayega, watu ya hapa Ikolomani mpaka Sabane hapa lazima watakunywa hii maji, si ndio bwana? Unasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimefika hapa kwa sababu wananchi mmenieleza ya kwamba manyumba yenu haijafikiwa na stima wengine wenu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So leo asubuhi nimeanzisha mpango wa stima hapa Kakamega, na nimesema hiyo stima tunataka ifike manyumba 36,000 kabla ya mwisho wa mwaka huu hapa Kakamega County. Kakamega hoye! Wacha nirudie, nimesema hivi, kabla ya mwisho wa mwaka huu tunataka manyumba ya wananchi hapa Kakamega 36,000 wawe wamewakisha stima makwao, na hiyo stima tutafikisha kwako hiyo stima bila ya wewe kulipa pesa yoyote. Stima tutafikisha kwako. Stima utaanza kulipa wakati unatumia, si ndio? Yaani wewe unataka nilete stima mpaka kwako bila kulipa, alafu nikuje nikulipie tena? Hapana, hapana. Kila mtu alipe stili yake bana, kila mtu alipe stima yake bana. Ama mnasemaje?
Ni namna hiyo. Badala ya kutumia koroboi, sasa utakuwa na stima. Badala ya kutumia makaa, sasa utakuwa na stima. Tuendelee ama tuendelee? Ya pili, nimefika hapa Kakamega kwa sababu tulikubaliana nipange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana Kakamega muko? Nataka munisikize kwa makini. Hapa Kakamega tunajenga nyumba ya affordable housing, nyumba 7,000 ambayo inajengwa Kakamega. Tunajenga masoko 24 mpya hapa Kakamega. Nyinyi mnanielewa? Na tunajenga hostels ya vijana wetu 10,000 hapa Kakamega. Pesa ambayo tumeweka katika hiyo program ni shilingi bilioni 21. Pale kwa affordable housing iko kazi ya vijana. Pale kwa masoko iko kazi ya vijana. Pale kwa kujenga hostel iko kazi ya vijana. Kama wewe ni plumber, kama wewe ni artisan, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kila mmoja wenu iko nafasi yenu ya ajira. Vijana, kazi ni kujituma, my friends, ama namna gani? Wewe mtu ya Shitoli, mimi nataka nikuulize wewe kijana wa Shitoli, wewe unafikiri kazi inaweza kuja kutafuta kwako? Si lazima ujitume? Si lazima ujitume? Maisha ni kujituma. Si mnaona hata mimi najituma? Kwani mnafikiri mimi nafanya nini hapa Shitoli? Si ni kujituma, najituma. Na wewe si ujitume hata wewe? Ama namna gani bwana? Ama ni aje? Maisha ni kujituma bwana. Ama ni aje watu wa Shitoli? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pia mimi nimefika hapa kwa sababu tumekubaliana ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, maendeleo ya Kakamega iwe katikati. Mimi nilikuwa nikubaliana na gavana wenu ya kwamba tutajenga hospitali ile ilianzishwa na ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya. Sasa gavana Barasa anaendelea. Mimi nimemwambia gavana Barasa sasa aweke break, mimi nitachukua baton, nitamaliza hiyo hospitali. Nimeweka shilingi bilioni 1, itakamilika in the next 4 months. Kakamega hoye! Kabla ya mwisho wa mwezi wa 9, hiyo hospitali yenu nitakuja kupatiana kifunguo na nitaweka equipment. Mambo ya kuja tena Eldoret kutafuta ati mambo ya matibabu, sasa safari yenu itaishia Kakamega, kwa sababu pale mtakuwa na hospitali yenu. Lakini Eldoret mnaweza kuja, mkuje mtafute mapenzi. Ala, kwani mtu hawezi kuja Eldoret kutafuta girlfriend ama boyfriend ama ni aje? Lakini mambo ya matibabu tumalizie wapi? Hapo Kakamega. Tumekubaliana watu wa Shitoli, tumekubaliana watu wa Ikolomani. Vile vile mimi niliwaeleza wakati tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta, pia hapa Kakamega lazima tujenge stadium ya Bukhungu. Huyu gavana nimemwambia aweke milioni 700, mimi nitaweka bilioni 1,400,000. Hiyo stadium tumekubaliana, hiyo stadium kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo stadium iwe imekamilika, ndio tuhakikisha kwamba wakati mchezo inaendelea Nairobi, mchezo ya kandanda inaendelea hapa Kakamega, kwa sababu watu wa Kakamega ni wachezaji wa boli sugu sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nimalize hiyo stadium, nimalize hiyo stadium, Kadenge na Mbira iendelee hapa, si ndio? Vile vile tumekubaliana na nyinyi watu wa Kakamega ya kwamba wakati tunasongesha mbele taifa letu la Kenya kwa matibabu, pia tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi, na mimi nataka niwashukuru watu wa Kakamega, mko mbele sana. Watu wa Kakamega milioni 1, 1.1 million people in Kakamega County are registered in SHA. Mimi nasema pongezi. Mnaona hawa wamama, mnaona hawa watu pamoja na vijana na wazee, hawa community health promoters, tuwapigie makofi hawa jamaa, wanafanya kazi mzuri sana my friends. Hawa ndio mashujaa wetu wa matibabu. Na sikizeni watu wa Kakamega, sikizeni pale kwa SHA, saa zingine mnasikia makelele.
Kwa sababu kuna watu wamezoea ati mambo ya matibabu ni ya matajiri, watu wako na pesa na watu wako na uwezo. Mimi nimesema matibabu sio haki ya matajiri, ni haki ya kila Mkenya wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nimesema tunaweka bima ambayo itasimamia Wakenya wote. Wewe mwananchi wa hapa, bora umejiandikisha, enda kwa hospitali yeyote, gharama hiyo italipwa na serikali ya Kenya. Mimi nimesema sitaki tena mwananchi auze mali yake ama ng'ombe yake ama shamba lake ati analipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA ambayo inachangiwa na kulipiwa na serikali ya Kenya na wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile nimesema watoto wetu wote wasome. Pale nyuma tulikuwa hatuna madarasa ya kutosha, tulikuwa hatuna waalimu wa kutosha. Sasa nimeajiri waalimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumenyorosha ile CBC. Sasa tunasema watoto wetu wote wasome, na hata wale wanaenda college na university. Tumepunguza fees ya university by 40%. Tumepunguza fees ile ya TVET kutoka 105,000 mpaka 67,000. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Hawa wabunge watatoa basari, governors watatoa basari. Tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapata hasara tena. Na maneno ya pesa ya HELB, tumesema tunaongeza pesa ya HELB. Tumetoka shilingi bilioni 17, saa hizi tumefika bilioni 41, na bado tutaongeza mpaka hawa vijana wetu wapate, kila kijana apate pesa ya HELB, ajisimamie na Kenya iweze kusonga mbele. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi ama unataka hawa watu watuletee vitimbi? Mnataka hawa watu watuletee vitimbi? Watuletee fitina? Sikizeni bwana, wale watu tunashindana, wale watu wa shares, wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa ubaguzi, hawana chochote cha kufanya, hawana ajenda yoyote, hawana sera yoyote. Mambo yao ni ukabila na chuki, mambo yao ni fitina na matusi. Hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi, I want to challenge them, those who want to compete against us. This country has elevated its politics. There is no more politics of insults. There is no more politics of name calling. There is no more politics of exclusion. There is no more politics of ethnicity. The people of Kenya want to know what is the program going forward. Show us your track record. You have been in leadership for many years. I can show my track record. We have changed our education. We have funded our universal health coverage. We have done electrification. We have a track record and we have a plan. Tell us your plan and your track record. Don't tell us insults. Don't tell us about ethnicity. Name calling will not help you. Chuma chenu ki motoni. Ama namna gani watu wa Kakamega? Nyinyi mkipima, mkimiwa wale jamaa wanatosha mboga wale, wanatosha mboga wale jamaa wale wa shares na ukabila na chuki na migawanyiko, wako na ajenda ya kupeleka Kenya mbele? Wako na ajenda? Na kama wako nayo, mi nauliza nyinyi, si mnajua mahali tumetoka? Bei ya mbolea silikuwa 7,000, si saa hii ni 2,500. Unga ilikuwa 240, si saa hii ni 140. Elimu, wanafunzi tumewapeleka shuleni, walimu tumeajiri zaidi, CBC tumenyorosha, university tumeteremsha fees. Kenya inasonga mbele, haisongi mbele? Tusonge mbele ama tusonge mbele? Wale majamaa mimi nawaeleza nyinyi, nyinyi sio watu ambao mnatuletea ufala. Mimi nawauliza wale majamaa, mnasema sijui nani atachaguliwa, nani atachaguliwa.
Kwanza nyinyi mjue ya kwamba wenye kuchaguana, wenye kuamua sio nyinyi, ni hawa wananchi wataamua. Mimi nawauliza, kwani ni wale watu wa shares wataamua? Si ni nyinyi ndio mtaamua? Niulize Kakamega, hapa Kakamega, nani anaamua MCA? Ni nyinyi ama si nyinyi? Si nyinyi ndio mnaamua MCA? Si mnaamua women rep? Si mnaamua mbunge? Si mnaamua senator? Si mnaamua governor? Hata rais nyinyi ndio mnaamua. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza Kakamega, wakati nyinyi mnaamua, mnaamua mtu kwa sababu ya kazi yake ama kwa sababu ya sura yake? Ni sura ama ni kazi? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama kasheshe? Ni kazi ama ukabila? Ni kazi ama chuki? Si ni kazi inaamua? Si mimi nitakuja na kazi yangu ya barabara, ya hii maji, ya stima, ya kusomesha watoto, ya universal health coverage, ya mambo ya barabara. Wale jamaa walete ajenda yao bwana, ama ni aje? Si walete ajenda yao, wako na ajenda. Wale jamaa ni waulize Kakamega, wale jamaa wako na maono, wako na sera, wako na mpango, wako na ajenda, hata akili wako nayo. Sasa Kakamega hoye! Ati kumbe mnawajua? Mimi nilikuwa nafikiri hamjuwajui. Wale jamaa mnawajua? Ati mpango, ati mpango, ati ajenda, ati sera, ati maono, ati hata akili. Salala. Basi.